Lakini kama ni mtu ambaye una cheo kazini, unaweza ukashushwa kile cheo. Kuporomoka ni kuporomoka. Unaweza ukaporomoka kwa hadhi, lakini ni matokeo ya wewe unachezewa kwa njia za kichawi ukiwa ndani ya nyumba yako. Kuna mmoja alilala akaota adui yake amechukua rungu kisha akampiga nalo sehemu za siri. Amelala anaota kapigwa na sehemu za siri. Wakati lile rungu linataka kufika tu pale, na yeye anashtuka kutoka usingizini. Anasema alhamdulillah, kumbe ilikuwa ni ndoto ile. Hapana, we unachezewa katika tendo lako la ndoa. Na yawezekana kuna usaliti, kama we ni mwanamume, mke pengine anakusaliti. Ndoto hizi sio nzuri kabisa. Matokeo ya hizi ndoto, asahiru wa shaitani, ni mchawi wa kibinadamu na shaitani wa kijini wanashirikiana kukufanyia wewe uadui, na lazima uadui huu utafanyiwa ukiwa ndani ya nyumba. Lakini wapo ambao wanaota wanakimbizwa. Unaota unakimbizwa na nyoka wewe, unakimbia kweli kweli, kila ukigeuka yule nyoka yuko na wewe kwa spidi ya ajabu. Wafasiri wa ndoto wanakubaliana, ukimuota nyoka umemuota adui. Lianna ibilisa alaihi laana, kwa kuwa ibilisi aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tawassala biha ila Adama alayhi salam, alipotaka kumhadaa baba yetu Adam alivaa sura ya nyoka. Na Mwenyezi Mungu kuhusu shaitani anatuambia nini? Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shaitani ni adui yenu, basi na nyinyi mfanyeni kuwa adui. Sasa ikiwa shaitani amevaa sura ya nyoka, basi jua kwamba ukimuota nyoka ni adui yako. Kama anakufukuza yule nyoka na anakuja kwa spidi, jua kwamba ni uadui wa kibinadamu au uadui wa kijini unakuijia kwa spidi kali kweli kweli. Ikitokea yule nyoka amekugonga usingizini, adui yako wa kibinadamu au adui yako wa kijini amefanikiwa kukuingizia sumu za kichawi katika mwili wako. Inategemea tu huyo mchawi amekuroga nini. Kama ni afya utaanza kuumwa wewe. Kama kakuroga katika mlango wa mali utaanza kufilisika. Ugumu wa kupata pesa, na pesa ukiipata haikai. Kama imekuroga katika biashara utadrop kibiashara wewe mpaka utafunga biashara yako na utaishia madeni. Ikiwa amekufanyia hivyo katika mlango wa mahusiano, na kama umeolewa au umeoa, jua kwamba ni sihiru tafriki. Kumuota yule nyoka amekugonga ni uchawi unaoleta farka baina yako wewe na mumeo au na mkeo. Na hivyo ndivyo ilivyo kwenye kazi na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Wengi wanaota ndoto za majoka. Kuna mmoja aliwahi kuota nyoka amejiviringa kwenye shingo yake, kisha akachukua kisu akamkata yule nyoka vipande vitatu. Haikuchukua wiki akampa mkewe talaka tatu. Alipokwenda kutaka tafsiri ya ndoto akaambiwa hiyo ni sihiru tafriqi, ulifanyiwa uchawi ulioleta farka baina yako wewe na mkeo, kumkata nyoka vipande vitatu ukiwa kwenye ndoto, aliyejiviringa kwenye shingo yako ni kumpa mwanamke talaka tatu, na hiyo inakuwa ni sihiru tafriqi, ni uchawi unaoleta farka. Na bila shaka aliota ndoto hii akiwa nyumbani kwake amelala. Kwa hiyo alifanyiwa uadui akiwa ndani ya nyumba, na ndio maana tunasema vyanzo vingi vya matatizo vinavyowasibu watu katika maisha yao vinaanzia ndani ya nyumba au vinaanzia kwenye maeneo waliolala.
Mmoja pia alilala akaota amemuua nyoka kwenye kitanda chake. Alipolala akaota amemuua nyoka kwenye vitanda vyake, kwenye kitanda chake. Asubuhi kuna kucha, mkewe analalamika tumbo linamuuma, tumbo linamuuma. Wanampeleka hospitali, anapimwa, tatizo halionekani. Anashauriwa akajaribu njia nyingine. Mumewe anachukua gari ili ampeleke kwa wataalamu. Hajafika kwa mtaalamu yule mwanamke, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baadaye anaihadithia ndoto ya kuota ameua nyoka kitandani, anaambiwa ile ilikuwa ni sihiru, ni uchawi. Kumuua, kuota unamuua nyoka kitandani ni dalili ya mkeo anakufa, na kifo hicho sio cha kawaida, ni kifo kinachotokana na sihiri. Famina sihiri ma yusabbibu almaut, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa huwa unasababisha kifo. Athari ya uchawi wakati mwingine inaua, Allah akitaka, inasababisha madhara makubwa sana. Na bila shaka mwanamke huyu hakufanyiwa uadui ule isipokuwa alifanyiwa akiwa ndani ya nyumba, na ndiyo maana mwanamume aliota ndoto yule nyoka yuko kitandani. Ndoto mbaya kabisa hizi. Mtu anaota amedokolewa na jogoo, ndoto mbaya. Madhara yatakufika inategemea yule nyoka, yule jogoo amekudokoa kwenye kiungo gani. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu aliwahi kulala kisha ikamuijia ndoto. Mpaka maswahaba haya yanawakuta haya, ambao ni wacha Mungu kuliko sisi, wameshuhudia uteremsho, wameshuhudia majilisi za Mtume, lakini pia yanawafika maswahaba, itakuwa mimi na wewe. Sayyidina Umar amelala, inamwijia ndoto, anadokolewa na jogoo kwenye shingo. Panakucha asubuhi, anakwenda kwa Asma binti Umais, naye ni swahaba huyu wa kike. Kisha anamwambia inni raaitu dikan naqrani naqrataini au thalatha. Anamwambia Asma, usiku wa kuamkia leo nimelala, nimeota jogoo amenidokoa mara mbili au mara tatu, kanidokoa kwenye shingo yangu. Asma binti Umais bila kusita akamwambia, sayaktuluka rajulu min alajam, wewe utauliwa na mtu asiyekuwa Mwarabu, utauliwa na Mwajemi. Na kweli Saidina Umar katika ukhalifa wake, wakati anaswali, alikuja bwana mmoja anaitwa Abu Lu'lu'ul Majusi, akamkata panga hapa shingoni alipoota sehemu ambayo kadokolewa, na ikawa ni sababu ya Saidina Umar kufa. Ndoto hii Saidina Umar ameiota akiwa kwake nyakati za usiku. Haya majumba haifai kuyaacha hivi hivi. Vyanzo vingi vya matatizo yanayowasibu wanadamu ni kuanzia kwenye majumba yao. Kwa hiyo lazima majumba pia yarekebishwe. Tunayarekebishaje majumba? Mwenyezi Mungu amekupa wasaa, jiandikishe kwenye dua ya Alwiqaya ili upatiwe vyambajengo ambazo ni chupa 4 zianze kufanya operation kwenye nyumba yako, na siku ya dua ya Ahlul Badri uje navyo vile vyambajengo. Na tunapozungumza Ahlul Badri, kuna baadhi ya watu wanadhani tunawaomba wale maswahaba 313. Hapana, sisi tunatawasali kwa Mwenyezi Mungu kumweleza Allah tunajua mchango wa mabwana hawa, tunaijua thamani ya mabwana hawa, mabwana hawa tunawapenda. Sasa kile kitendo cha mapenzi yetu kuwapenda hawa na kutambua thamani yao, kutambua mchango wao katika dini hii, jaalia iwe minal a'mali saliha, kuwa ni miongoni mwa amali njema ambayo sisi tunakuomba kupitia amali yetu njema ututakabalie dua yetu. Anayeombwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunaambiwa albaitu awil manzilu, nyumba au ile sehemu unayoishi wewe, huwa makanu yartahu fihi nnasu, ni mahala ambapo mtu anapumzika ndani yake, wataawihi watasturuhu, na ndiyo sehemu ambayo inamuhifadhi na inamstiri. Hivi kuna mtu anaweza kusema hahifadhiwi na nyumba, hastiriwi na nyumba? Pana mambo mengi ya aibu yanayotendeka ndani ya nyumba, lakini nyumba inakuhifadhi wewe na nyumba inakustiri. Umeiwekea ulinzi ili uhifadhike, ili ustiriwe. Au ni wakati wowote mchawi anapotaka kuingia anaingia kama vile anaingia kwake. Wa huwa shay'un yas'a kullu ahadi liimtilaki, na nyumba ni kitu ambacho kila mmoja anafanya juhudi kubwa ili aweze kuimiliki. Ukimuuliza mfanya biashara, wewe wafanya biashara lengo nini? Atakwambia mimi ninafanya biashara nipate fedha, ninunue uwanja, nijenge nyumba, nipumzike na familia yangu. Hivyo hivyo ukimuuliza mfanyakazi aliyeajiliwa serikalini au ameajiliwa kwenye shirika lolote lile, lengo la wewe kufanya kazi ni nini? Miongoni mwa malengo atakayokueleza ili la kununua uwanja na kujenga nyumba aishi yeye na familia yake, atakwambia hivyo. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo kwa kila mmoja. Lakini tunaambiwa imtilakul manzil la yani bidharura an tartaha fihi, kumiliki nyumba hakumaanishi ni lazima upumzike katika hiyo nyumba. Unaweza ukajenga nyumba nzuri yenye fensi nzuri yenye bustani, lakini usipate pumziko kupitia nyumba hiyo. Lianna ba'd albashar, kwa sababu baadhi ya binadamu au baadhi shayatin au baadhi ya mashaitani wa kijini, kad yuhawiluna rahata albaiti ila jahim, huwa wanageuza raha ya nyumba kuwa ni moto wa jahannam. Kuna baadhi ya watu majumba yao yamegeuka yamekuwa ni moto wa jahannam. Unajua ni kwa nini? Hamjawahi kushuhudia watu wa nyumba anaanza kuugua baba. Baba akipata afadhali anaugua mama. Ikimalizika zamu ya mama anaanza mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa mwisho. Akimalizika wa mwisho inaanza zamu kwa baba. Yanakuwa haya ndiyo maisha yao. Na hii inaitwa sihru mutaaddi. Wamerogwa hawa, uchawi unaovuka. Unatoka kwa baba unakwenda kwa mama, unatoka kwa mama unakwenda kwa watoto, watoto wakimalizika unarudi kwa baba. Ni uchawi unaohamahama. Yaani ni bora mtu akuroge sihru lazim, uchawi unaobakia nao wewe mwenyewe, usihame kwenda kwa mtu mwingine. Lakini ikiwa umerogwa uchawi unaohamahama, kazi yako wewe itakuwa ni kujitibia na kuitibia familia, hutofanya maendeleo mengine. Wakati mwingine wachawi huyafanya haya kwa ajili ya kutimiza malengo yao ya kukufanya wewe usitajirike. Na vyanzo vya matatizo ni kuanzia ndani ya nyumba. Ndio maana tunasema Allah kama kakupa wasaa, jitahidi uiandikishe nyumba yako na uhudhurie katika dua hii ya alwiqaya. Lakini hamjawahi kushuhudia mume na mke wameoana kama ni raha. Waliona ile siku ya mwanzo ile wanaoana ile ndio walipata raha. Lakini baada ya hapo Ibilisi alaihi laana Amepiga ukelele wa ugomvi, ukelele wa mzozo, ukelele wa mfarakano kwenye nyumba yao. Nyumba yao ni baitu rahili wan-nizai wal-firaq, ni nyumba ya kugombana kila siku, ni nyumba ya kuzozana kila siku, ni nyumba ya kutimuana na kutishiana talaka. Ukiangalia ni nini matatizo, chanzo chake ni kuanzia ndani ya nyumba. Hakuna maelewano watu wanaoishi ndani ya nyumba. Mume hamuelewi mke, mke hamuelewi mume, watoto hawawaelewi wazazi wao. Kuna baadhi ya watoto wamefikia hadi ya kuwaita wazazi wao ni wachawi, wamewatenga wazazi wao. Kuna wengine wameuliwa na watoto wao. Maskini ya Mungu, majumba yao ni meupe, majumba yao yako tupu, hayana ulinzi madhubuti. Jitahidi uiwekee nyumba yako ulinzi uliokuwa madhubuti. Mara ngapi watu wanashuhudia raihatun karihatun fil manzil, harufu mbaya, harufu nzito ndani ya nyumba. Mahma stu'milat min munadhafati, hata kama kutatumika vitu vya kuisafisha ile nyumba vinavyotokana na malighafi za kibaiolojia, ile harufu haiondoki, bado ipo. Mtu atachoma sana ubani, atafukiza udi, pulizia perfume, atatumia maji na sabuni, zile sabuni zenye harufu nzuri, sabuni za maji, lakini harufu bado iko vile vile. Ndani ya nyumba ni mzoga uliooza, we hujui ni kitu gani kilichooza mle. Majumba haya ni hatari sana. Sasa ukishaona dalili kama hizi na zinazofanana na hizi, wewe anza kujikagua kwenye afya yako, utakuta kuna dosari kubwa. Jikague kwenye milango yako ya mali au kwenye uchumi wako kwa ujumla, utakuta kuna tofauti kubwa. Unachezewa wewe na michezo inaanza ndani ya nyumba, kwa sababu ndio sehemu ambayo wewe unaenda kupumzika nyakati za usiku na unalala umechoka, ndio wanapata fursa ya kuja kukuchezea. Adamul barakati fi taami, wakati mwingine baraka ya chakula inatoweka. Tumewahi kushuhudia chakula kimepikwa kingi, kinapakuliwa kile, kinaliwa, kinamalizika, kinapakuliwa tena, kinamalizika, mpaka kule jikoni chakula chote kinaisha. Watu wanaanza kusingizia chakula cha leo, bana mpishi wa leo amejipinda kweli kweli, kilikuwa kitamu chakula hiki. Kumbe hawali peke yao, wanakula na wachawi, wanakula na misukule. Nyumba za watu wengi ndani yake kumejazwa misukule, kwa sababu wachawi maisha yao ni duni. Mchawi hawezi kufanya uchawi wake apate pesa. Miongoni mwa wachawi maisha yao ni duni kweli kweli. Sasa anaamua kuweka misukule ndani ya nyumba, hawezi kuihudumia. Na misukule kwa sababu hawajafa kile kifo cha kweli, wanataka wale wale, wanataka chakula wale. Kwa hiyo ndio wanatumia majumba yetu kuweka ile misukule kwa ajili ya kuweza kupata riziki ya chakula. Sasa ile mijitu inashambulia kweli kweli ile. Mnakula chakula kimemalizika, mnaongeza, kimemalizika mpaka kinaisha. Sasa ukiwekea nyumba yako ulinzi madhubuti, ukiwekea ulinzi madhubuti, huwezi kuwekewa misukule, kwa sababu mchawi ili akuwekee msukule nyumba yako iwe haina ulinzi, ndio anaweza kufanya hivyo. Na tumewahi kushuhudia watoto watatu, mimi nimewahi kuitwa, watoto watatu wameandaliwa chumba maalumu, kitanda 6 kwa 6, wanaambiwa walale pale, lakini usiku wanalalamika, wanabanwa, wanabanana. Watoto watatu 6 kwa 6 wanabanana vipi? Misukule imewekwa mle na yenyewe inalala. Watoto wanapiga kelele, wanabanwa, kwa sababu majumba yetu tumeyaacha, hatujayawekea ulinzi.
Unaweza ukahifadhi vito vya dhahabu vinapotea, hujui nani kaiba. Umeweka nyaraka zako, ghafla zimepotea. Ugomvi unatokea ndani ya nyumba, mnasingiziana, lakini hakuna aliyechukua. Hizi ni dalili zinazoonyesha kwamba nyumba yako inachezewa. Lakini wakati mwingine unaweza ukahisi kuna mtu anakuita na sauti unaijua, lakini anayekuita amesafiri kwenda Dar es Salaam kwa mfano, hayuko Mwanza, lakini unamsikia ndani ya nyumba mpaka unadhani fulani karudi, ukikagua hayupo, mpaka mnapiga simu, ewa na ni kheri huko, ni kheri huko wapi? Niko Dar es Salaam. Lakini kakuita ndani ya nyumba na sauti umeijua. Hiyo ni michezo, nyumba yako inachezewa. Nyakati za usiku yawezekana umefunga mlango wako au milango yako, ghafla ile milango inafunguliwa. Ukitazama anayefungua milango humuoni. Wakati mwingine umelala, unanyanyuka bila kujijua, unaanza kutembea. Na hii ni hatari, kwa sababu wewe unatembezwa. Na yawezekana ukitoka nje ndio ikawa moja kwa moja, kwa sababu ishawahi kutokea hiyo. Mtu anaamka anatembea akiwa hajijui, anaenda ndio moja kwa moja hivyo. Sasa hii ni hatari sana. Na hata huu mtindo wa kuzungumza ukiwa umelala, unacheka ukiwa umelala, unalia ukiwa umelala, hii ni michezo unafanyiwa wewe. Nyumba yako haina ulinzi, na pengine hata mwili wako wewe hauna kinga madhubuti. Inawezekana unayo kinga lakini sio kinga madhubuti. Lakini vile vile, idha intaqalat al-aghrad min makani ila akhar, kunaweza kukahama fenecha za ndani ya nyumba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na nyinyi mna uhakika ndani ya nyumba hamkuzihamisha zile furniture zile. Mnaulizana, kila mmoja anakataa, lakini zimehama kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, zimehamishwa zile. Na wanaohamisha ni wachawi au misukule waliowekwa ndani ya nyumba. Mmelala, mmezima taa za umeme, ghafla zimewashwa, hakuna aliyewasha. Au yawezekana mmelala zikiwa zimewashwa zinazimwa. Kule jikoni mnasikia vyombo vinagongwa gongwa, kama ni vyombo vya kioo vya udongo vinavunjika. Hakuna paka ndani, hakuna panya, lakini michezo kama hiyo inachezewa. Ndio maana tunasema kumiliki nyumba sio lazima upate pumziko. Lianna ba'd al-bashar qad yuhawiluna rahata al-baiti ila jahim, kwa sababu kuna baadhi ya watu wabaya kweli kweli wanageuza nyumba za watu kuwa ni moto wa jahannam. Majumba hayakaliki. Na tayari ukishawezwa ndani ya nyumba, unatoka unaenda kwenye biashara, hutouza wewe. Unatoka unaenda kazini, utakosana na wafanyakazi wenzio, bosi atakuchukia na huenda ukafukuzwa kazi. Unatoka ndani ya nyumba, kila unayekutana naye anakudharau, kwa sababu matatizo mengi yameanzia ndani ya nyumba. Maradhi yasiyoishi, baraka hauna kabisa katika riziki, matatizo yako ndani ya nyumba. Kwa hiyo mnaposhughulikia miili yenu, msisahau pia kuyashughulikia majumba yenu, na hasa inapoandaliwa dua kubwa kama hii, tena kwa sadaka nafuu, sadaka ya shilingi 10,000 tu. Potelea mbali umejiandikisha kwa ajili ya nyumba na kwa ajili ya mwili 20,000, kitu gani? Si lolote wala si chochote. Ni tofauti na mtu unamuijia private akakufanyie dua kama hii. Mimi nimechukuliwa juzi kule Bulale kwenda kufanya Ahlul Badri. Na hapa nitasema wale wazee wamefanya Ahlul Badri, unajua kwa sababu gani? Watoto wao watatu wamekufa vifo vinavyofanana. Yaani wanavujwa na damu puani mpaka wanakufa. Kuvujwa na damu puani. Wamekwenda hospitali, hospitali wanawaambia si hatuoni tatizo, kajaribuni njia nyingine. Yaani wa kwanza anakufa kifo hicho, wa pili hivyo hivyo, na watatu hivyo hivyo. Tumekwenda kufanya dua ya kinga kama tunayokwenda kuifanya tarehe 12. Juzi tu hapa tena tumekwenda pale, hata watu msibani hawajasambaa, yule watatu alifariki.
Atoa milioni 2 yule. Leo wewe tunaona shida kujiandikisha kwa sababu ya 10,000. Yaani na maana wewe unapitia kwenye mgongo wa watu wengine. Kwa mfano wakishajiandikisha watu 300, kwa mfano sasa hivi kuna 300 na ni milioni 3, badala ya kuilipa wewe mwenyewe unapata nafuu kwa sababu na wengine wamefanya nini? Ikiwa ni peke yako huu mzigo unaubeba mwenyewe. Sasa hii ni fursa, na fursa huwa haijirudii. Jiandikishe kwa ajili ya mwili, jiandikishe kwa ajili ya nyumba, hata kwa eneo la biashara pia jiandikishe, bado ni nafuu. Hata ukijiandikisha kwa ajili ya maeneo matano ukatoa 50,000 bado ni nafuu, na unafanyiwa kitu cha maana. Ni tofauti na unaweza ukaenda sehemu nyingine ukadanganywa, lakini leo unapewa semina elekezi namna tukio linavyokwenda kufanyika. Hivyo basi ukishajiandaa na ukajiandikisha, kama ni kwa ajili ya mwili, tunakupatia chupa moja yenye vitu 7 ndani. Kwanza kuna misumari ndani yake. Kama tulivyoeleza, chuma kina manufaa, lakini chuma kina madhara. Kwa hiyo upande wa tiba unaweza ukakitumia chuma kwa uwezo wake Allah kikaleta manufaa. Unaweza ukakitumia kwa uwezo wake Allah kikaleta madhara kwa maadui zako. Lakini ndani yake kuna mkunazi. Na mkunazi tunaambiwa minan nabati muhabbabati inda rasulillah. Mmea huu ulikuwa unapendwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwaagiza watu wapande mikunazi kwenye majumba yao kwa ajili ya kuondosha mabalaa, akiwaagiza wapande mikunazi kwenye majumba yao kwa ajili ya kukinga. Tumeweka mkunazi humo, lakini ndani yake tumeweka mbaazi na wengine wanaoita ni mti mkuu. Na kitu cha tatu ndani yake tumeweka msaka uchawi. Ukitumika vizuri unafanya kazi kama lilivyo jina lake. Lakini tumeweka kiapo kwa ajili ya kuwaumbua wachawi, akikuchezea anaumbuka. Pia tumeweka chumvi ya mawe, tumeweka na udongo wa kichuguu. Vitu 7 hivi vikitumika vizuri vinashambulia uadui, vinalipa kisasi na vinatengeneza kinga. Matumizi yake mazuri ni yapi? Hii chupa yenye vitu 7 ndani imezungushiwa aya za Qur'ani. Kuna aya ambazo ni munasaba kuangamiza uadui, kuna aya ambazo ni munasaba kulipa kisasi, kuna aya ambazo ni munasaba kutengeneza kinga. Zimezungushwa kwenye hiyo chupa. Kwa hiyo hizi aya kwa kushirikiana na vitu 7 vilivyomo ndani vinafanya kazi kubwa, na ukiongezea dua kubwa ya Ahlul Badri.